Ananichukuliaje mimi? Nasema ananichukuliaje mimi Sundi? Inawezekana mimi natoka hapa mpaka kule, natoa makongoro yangu mpaka kule, natoa nauli yangu mpaka Igoma, alafu nafika kule mtu simkuti. Hivi anachukuliaje mimi mjinga? Nasema anachukuliaje mimi? Na huyu Shigoma ananionaje mimi? Hivyo kipi ambacho kimepungua kwangu? Eh? Mbona bado ni mzuri? Shepu mbona bado ninalo? Shida nini eti? Huyu mwanaume ananipanda hapa. Ananipanda nasema. Tena na huyu mchawi ambaye ameenda kupata uchawi kwa kwao. Nasema nitamuonesha. Nitamuonesha, sikubali. Sikubali mimi, sikubali. Ah! Sitaki. Lazima nifanye kitu. Lazima nifanye kitu. Siwezi kukubali. Siwezi kuvumilia. Nasema siwezi kuvumilia kabisa. Sivumilii na hii kitu. Nitamuonesha. Sitaki. Sitaki, sitaki, sitaki. Sitaki.
Mke wangu,
Sitaki. Sitaki.
kuna shida gani?
Medi niache. Sitaki Medi, nasema sitaki. Sijisikii kabisa kuongea na wewe. Nipo out of the mood kabisa, sitaki, naomba uniache.
Shida yako mke wangu ndio hiyo. Yaani hapo tu ndio shida yako ilipo. Ukiwa una tatizo unapenda kulienda mwenyewe. Nini maana mimi kuwa hapa? Mimi ni mumeo. Sawa eh? Ah, huenda ni kweli umevurugwa huko ulikotoka. Nao watu waliokuvuruga sijui wamefanya nini kwako. Lakini mke wangu, sawa eh? Wewe ni mke wangu. Mimi nakupenda sana. Na mimi sipendi uwe na hali kama hizi kila siku. Sawa mama? Sio hivyo sasa. Sawa. Au wanaokuvuruga au mimi nitakuja niwapige vibaya vibaya. Sawa mama? Na sio hivyo. Mimi nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda sana wewe wajua, kwako mimi oi nyanga nyanga. Nilidhani tumefungwa kwa upendo, umekatisha umilele wetu. Nakupenda sana wewe wajua, kwako mimi oi nyanga.
Aha, Lubango.
Namba.
Kuna kitu nimekumbuka. Kuna maneno ulizungumza kwamba unahitaji kuoa. Je, ulikuwa serious au ulikuwa ni mbinu tu ya kutaka kumfukuza dada yako atoke nyumbani?
Bora baba wiza na gomha kwenu hiyo. Mimi nilikuwa namaanisha kabisa baba. Nimechoka mimi kuishi nyumbani hapa. Nalima nyumbani. Naenda kuchunga ng'ombe za nyumbani. Hata sioni faida. Naona kama vile nakunufaisha tu wewe na mke wako.
Ole. Shokelaga nigwe. Rudia nisikie Lubango. Nisikilize nikwambie. Sasa leo ndio nimejua kwa nini huwa huwezi kukaa na mama yako mkaelewana. Ni kwa sababu ya maneno yako yasiyokuwa na adabu, maneno yasiyokuwa na heshima. Ina maana sisi wazazi wako kukuagiza uende ukachunge tunakosea, si ndio? Kwa hiyo usitumwe kazi za pale nyumbani. Wewe umekuwa nani? Umejizaa? Nataka nikuulize swali. Tukikamua maziwa pale huwa haunywi?
Nakunywa.
Haya maziwa yakienda kuuzwa, tukinunua sabuni ya ufuli.
Leo fulila.
Lubango, umenikosea sana. Nakwambia umenikosea sana. Na usipojiangalia hapo nyumbani utaondoka. Huwezi kutopanda kichwani, wewe usitumwe umekuwa nani?
Baba, mimi sikumaanisha hivyo.
Ila ulimaanisha nini?
Nimemaanisha kwamba baba, na mimi nimekuwa natamani kuwa na familia, niwe na mke, niwe na watoto, mimi nikajitegemea na maisha yangu babangu.
Nisikilize Lubango. Siku ya leo umenikwaza sana. Na nikuombe kijana wangu, unapokuwa unazungumza na wazazi wako au mtu yeyote anayekuzidi umri, jaribu kufikiria maneno unayoyazungumza yana maana ipi. Kwenye swala la kuoa, hata mimi pia naliunga mkono, lakini ulivyolileta sivyo. Sijui unanielewa? Sasa nataka nikuulize swali. Huyo unayetaka kuishi naye Umeshampata?
Bado baba sijampata.
Sasa wewe kakala kakala zote hizo, mimi nikajua tayari umeshampata mwenzio, kumbe bado. Lakini usijali mwanangu, iko hivi. Juzi kati nilikuwa pale kilabuni, nikawa nazungumza na mzee Masalu kuhusu kale kabinti kake, akasema yeye yuko tayari muda wowote tukijisikia tupeleke posa. Sijui umenielewa mwanangu. Afu kale kabinti kiukweli kana heshima, hakawezi kakampita mtu pasipo kumsalimia, tena goti ni mpaka chini. Hivyo naomba kama uko tayari tupeleke posa pale.
Ah. Baba, kwa mzee Masalu kuna binti huyu.
Ndio huyo huyo Eh, huyo huyo.
mtoto mmoja tu pale. Akapyako. Baba.
Nisikilize Lubango. Yule binti cha kwanza ana heshima.
Ntuhushi.
Hawezi akampita mtu bila kumsalimia.
Tuhunale makababu mwangu tuhaga. Baba. Huyo mimi mwenyewe mweusi. Te wapi baba? Kenye ti. Eh? Umungu leo tubariki tukapata hata katoto. Si utazaa kabisa baba mka. Baba, hebu liangalie hili.
Sawa.
Mwani kwenu nene mtu.
Nisikilize Lubango. Nisikilize basi. Mtoto ni mtoto, awe mweusi, awe nani, kikubwa ni jinsi gani unavyomlea.
Tuhunale maka. Na sam kakana mhalawane amna.
Tena mama. Basi. Nikwambie kitu mama. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana. Sitaki upitie shida kama hizi. Sawa? Sasa saizi nataka uniambie unataka kula nini saizi? Mimi naingia jikoni mume wako. Leo naenda natulia pale ushekaka wangu wa zamani na ukumbushia kidogo nitoe kitu. Niambie unataka nini? Acha mzuzu fulani hivi uliiva kama una kumbuka hivi kisha kupiga upishi. Unakumbuka? Sasa hii leo naenda natia makaumati fulani nini. Kija hapo ukikaa ukitulia ukila stress zote zinaondoka. Sawa mama? Sasa nipe dakika kama 5 hivi 4 chap kimeiva. Sawa? Subiri mama. Sawa? Yaani mke wangu amebadilika sana sana. Kila akija, kila nikimkuta amevurugwa tu. Si nani anayemvuruga mke wangu kiasi hiki? Nawaza nakosa majibu.